Askofu wa kanisa la Nisa, Askofu Daktari Balozi Stephen Kalunyu amemmiminia sifa naibu rais Profesa Kithure Kindiki kwa utendakazi wake mwema. Akiongea na Headmaster Networks, Askofu Kalunyu amesema kuwa Kindiki amechangia maendeleo katika kaunti ya Isiolo kwa njia ya kipekee, akimuomba kutia juhudi zaidi za kiusalama na maendeleo. Kadhalika amemsifia gavana wa Isiolo Abdi Guyo kwa mchango wake katika kuleta maendeleo.
Langu ni kusema kwamba sana sana tunamchangamkia naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Hivi karibu majuzi tulikuwa kwake kama wakaaji wa Isiolo, na niligundua kwamba naibu wa rais anaelewa eneo letu hili kabisa, na amepea kipaumbele umoja, usalama kwa sehemu yetu hii, na vilevile gavana wa Isiolo ameendelea kuchangia katika kuleta maendeleo, inclusivity, unity katika sehemu yetu hii. Anajua maendeleo itaendelea kikisonga mbele tukiwa na viongozi ambao wana maono makubwa hivyo kuona kwamba eneo letu hili halijabaki nyuma, tumeendelea kufuatana na sehemu ya nchi yetu ambayo inaendelea na kusonga mbele.
Usemi wake umeungwa mkono na Reverend Jesse Mwiti wa kanisa la Nisa kule Karama.
Tunashukuru kwa Profesa Kindiki kwa kuweza kuita wakaazi wa Isiolo hapa na kwenda kwake nyumbani. Ilikuwa siku yetu mzuri sana, na pia tuliona anajua maeneo ya Isiolo na pia shinda za Isiolo. Tunajua wakishikana na gavana wetu, hii Isiolo itabadilika na itakuwa kaunti yenye maendeleo. Kwa hivyo tunaomba endelee kutufanyia kazi pamoja na gavana, na tuko pamoja na wao, na sisi tunasema tuko nyuma yao.
Kadhalika wamemwomba naibu rais Kindiki kuandaa mkutano wa kuinua kina mama na vijana kama anavyofanya katika maeneo mengine ya nchi hii.
Tunamuomba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki tuangalie sana sana kwa mambo ya operationalize airport yetu ili iweze kuleta uchukuzi, kurahisisha uchukuzi ya watu wa Isiolo, kutoa kupeleka miraa ya Meru, na vile vile kwa kuangalia kwamba safari ya masaa nyingi ambao watu wanatumia masaa 5 kwenda Nairobi irahisishwe kama hii uwanja wa ndege itasuduliwa na kuletwa ndege ambazo zitaanza kufanya kazi rasmi. Vile vile tunaomba atufanyie empowerment kama watu wa Isiolo, kama vile ambavyo tunaona anafanya kila mahali, ili pia tuendelee kufurahia kuwa na jirani wetu ambaye ameweza kupata kiti ya naibu wa rais katika sehemu yetu hii.